Hello, taenda moja kwa moja kwenye recipe. Mayai tunao 7, unga tuna gramu 450. Hii ni baking powder gramu 10, nitachanganya kwenye unga wangu wa ngano. Hapo nimeweka na corn flour gramu 10. Nimechanganya moja kwa moja kwenye unga wangu wa ngano ili baadaye nisije nikasahau. Nina hapa nina Prestige na sukari nimevichanganya moja kwa moja, sukari 250, Prestige gramu 300, maziwa ninayo gramu 20, nina flavor hapa gramu 5, nina maji ambayo nitachanganya na maziwa, maji ninayo gramu 100. Okay, tutaenda moja kwa moja kwenye process yetu kama kawaida. Tutachanganya Prestige na mayai, Prestige na sukari, I'm sorry. Utachanganya tu kama kawaida, yani kama kawaida tu mpaka sukari yako na Prestige vichanganyike, vivimbe, yani changanya tu kwa muda kidogo, sio kwa muda mrefu hapana, mradi tu sukari yako na Prestige vichanganyike vizuri, mchanganyiko uwe fluffy na vitu kama hivyo. So utaendelea kuchanganya kama hivyo unavyoona kabisa kwamba mwanzoni na sasa hivi yani ni tofauti, kwamba mwanzoni ilikuwa na cream fulani hivi na rangi ya cream, lakini sasa hivi mchanganyiko wetu umeanza kuwa mweupe na umesha kuwa fluffy. So utaanza kuweka mayai, yai ni moja moja mpaka mayai yote 7 yaishe. So utaweka yai moja moja, utachanganya, utaweka yai nyingine, utachanganya mpaka mayai yote 7 yaishe. Kama unavyoona hapa mayai 7 yote yameshaisha. Utachanganya vizuri. So unajua hii nani, huu mchapio wa mixer ufiki sehemu zote. So yani ni vizuri kama unatumia mixer unachanganya kwa muda fulani, then unachukua spatula yako unasogeza ule mchanganyiko, yani uhakikishe kwamba sehemu zote zinafikiwa na hiyo nani. So baada ya hapo tutaenda kuweka flavor. Flavor nitumia flavor ya orange, utaweka tu humo baada ya mayai. Mimi huwa naweka baada ya mayai, lakini pia hata kuweka baada ya kuweka unga ngano ni sawa tu. So baadaye mnavyoona hapo nimeshaweka flavor. Utaweka unga wako wa ngano kama kawaida, kama utaweka kwa awamu ni sawa tu. Ukishaweka unga wako wa ngano ndio muda wa kuweka maziwa sasa. Maziwa utaweka polepole, yani usiweke yote kwa pamoja, hapana, weka polepole ili usije ukazidisha baadaye. Na maziwa yetu yanatakiwa yawe ya uvuguvugu. Usiweke maziwa ambayo sio ya uvuguvugu, yanatakiwa ya uvuguvugu hata kama ni ya moto sawa. Yaani imradi tu usiweke maziwa yaliyopoa. Ukiweka maziwa yaliyopoa keki yako jamani inaweza hata ikawa ugali. So hakikisha maziwa yako ni ya uvuguvugu au hata ya moto kabisa. Na nilivyosema maziwa unaweka kwa awamu, usiweke maziwa yote kwa wakati mmoja. Hapana, weka kwa awamu, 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 ili baadaye usije ukazidisha jamani. Basi ukishachanganya, ukishamaliza hapo utaenda kupima. Nimetumia tini 3 za inchi 6 na kila tini nimeweka mkorogo wa 450. Yeah. Kwa hiyo baadaye nitapitisha kijiti kama hivyo ili kuweka level moja kwenye mkorogo wangu ukae level moja. Baadaye nitapiga piga chini, nitapiga piga tu namna hiyo. Yeah. Nitaoka kwenye oven moto nimetumia 150 kwa dakika 50. Dakika 50 ndio nilizotumia. Kwa hiyo lakini inategemeana na oven yako jamani, inategemea na oven yako. Oven zinatofautiana, kama unaokea moto 180 sawa, yani wewe oka kulingana tu na oven yako jinsi inaoka. So baada ya keki zetu ndio hizi hapa zimeshaiva, taenda kuzikata ndani tuone zikoje. Nimejaribu tu hii recipe, napenda kujaribu jaribu nione keki zinakuwaje. Basi keki zetu zimetoka tu vizuri vizuri kabisa, so unaweza ukajaribu pia, unaona yeah. Lakini unga nimetumia PPF, lakini sio lazima sana kutumia corn flour, nimetumia tu, Lakini sio lazima. Basi ndio hivyo, asanteni sana.